Mambo vipi?
Bwana safi, niambie.
Fresh kabisa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Mzima wewe?
Kama kawaida.
E bwana, mimi nataka nikuulize swali.
Uliza mwanangu.
Nasikia hapa mtaani kwenu kwamba nyinyi kuzungumza watoto wa kiume kumtongoza mwanamke mnashindwa.
Ah, hajawahi kutokea.
Kweli?
Yaani sisi ndio wataalamu wa kutongoza vibaya mno.
Una uhakika unachokisema?
Sana.
Leo anaweza akapita mchumba hapa mara ghafla chap nikakuitia. Unaweza ukamtongoza?
Yaani wachukua hata round.
Una uhakika unachokizungumza?
Nyingi. Kalambwa.
Kweli?
Ah, sana.
Sawa. Mimi nataka ni ehe. Bahati mzuri mchumba huyo anapita. We dada, samani kidogo njoo. Sasa usiniangushe.
Ah, sasa kuangushaje? Wewe tulia, mtu mwenyewe wewe time line kabisa onekana wewe.
Sawa. Dada, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Fresh, mzima? Sogea, usiogope we. Eh bwana, sogea, sogea, sogea. Eh bwana, huyu blaza hapa kuna kitu kaongea. Na mimi nisiwe mnafi. Hebu msikilize kidogo yeye mwenyewe.
Sawa.
Usiniangushe sasa.
Sasa mimi nakuangushaje? Dada samani.
Bila samani.
Sogea karibu basi.
Kwani mtangazaji, mazungumzo mpaka tusogeleane karibu?
Sasa shida yangu mimi ni wewe. Sasa nitaongeaje nawe wakati hali yako uko mbali?
Tatizo ndugu mtangazaji alichosema anachoongea vitu viwili tofauti. Amesema tuongee. Kuna jambo nataka uniongeleshe, lakini sasa
Yaani mimi shida yangu nataka nikutongoze wewe.
Sasa wewe ulisema kutongoza unaweza, si ndio?
Sasa si nataka ajue. Nataka nifanyeje?
Sasa wewe kilichotakiwa mtongoze.
Ndio namtongoza sasa ndio
Sawa. Haya, ndio anapotongoza kumbe.
Asikiliza sasa. Na maana mimi shida yangu mimi asogee karibu ili niweze kuongea naye.
Sawa, haya ongea naye.
Ehe.
Sasa ndugu mtangazaji, mbona mimi sielewi? Kwani kumtongoza mtu mpaka msogeleane karibu?
Kitu gani wewe? Sasa shida yangu mimi ni kuongea na wewe. Sasa uko mbali nitawezaje kuongea?
Sawa, sio shida.
Ehe. Sikiliza. Labda unifahamu. Jina langu mimi naitwa Modanga.
Mbona unatetemeka lakini?
Ndio nilivyo.
Ndio ulivyo?
Mm. Naliwata sana hapa mtaani. Sio ushawahi kunisikia?
Sijawahi kukusikia.
Sijawahi kunisikia. Mimi ni waleta sana hapa. Sasa shida yangu mimi ni wewe.
Yaani shida yako, mimi shida yako wewe kivipi hasa?
Kwanza kabisa kwa mara ya kwanza nilivyokuona. Kwanza natoka kule. Moyo wangu umelipuka. Yaani nimekuwa mpweke sana nilivyokuangalia tu.
Yaani unajua ninakusikiliza na sikuelewi kwa sababu yani ghafla bin vupu nimepita, mara tusogee karibu. Kwani wewe mganga wa kienyeji?
Ah, mimi sio mganga wa kienyeji. Isipokuwa nahitaji wewe mpenzi wangu.
Yaani unajua ninaifikiria hiyo hali lakini hata sielewi.
Kwa nini?
Kwani mtangazaji huyu yuko sawa kichwani au
Hivi unahisi mtu ambaye anapenda anaweza kawa sawa?
Mkono wa nini?
Huu mkono ni hali ya kawaida tu.
Sasa mimi nataka niulize swali moja.
Hebu uliza.
Ulisema mtoto akifika hapa unapiga swaga fresh na mtoto anaelewa.
Si ndio naelekea
Lakini sasa nashangaa mimi hapa sema oh, mimi niko mpweke sijui nini. Hebu zungumza, au ndo wale ambao niliozungumza.
Wewe mwangalie kwanza mtoto mwenyewe kwanza kashaanza kulainika.
Sawa, mwaga swaga mimi nasikiliza.
Mtangazaji, huyu mtu wako kama hana mambo yanayoeleweka, kama hamna topic ya msingi, mimi naona bora niache niende. Maana tokea nimefika hapa sioni swala lote la maana. Mimi nilijua nimekuja hapa mtaniambia basi hata wapiga kampeni huko wanatakiwa niende nikapige kampeni. Sielewi mara upweke mara nini mara ni alwata, sielewi hata kimoja anachoongea mtu wako huyu.
Sikiliza dadangu. La msingi nilokuitia hapa, nahitaji kuwa na mahusiano na wewe.
Yaani kwanza swala la kusimama hapa ni swala ambalo ni mpaka nimesimama hapo nimekuheshimu.
Najua.
Wanakuambia hivi, usikatae wito, kataa nini? Maneno. Wito wangu hapo kukubali naona najuta. Naona kama unaniponza.
Kitu gani unajua?
Maana yake ushanisogele mara tusogeleane, mara uniweke mkono kaka koma. Kama ulifikiria ni vibonde, kama ulikuwa unajimwamba fai kwa huyu hapa kaka, ukajua kila dada anaipita hapa ni mwenda azimu, utamwambia tu nataka na upweke sijui vipi. Kwangu naomba ukome.
Sikiza nikwambie kitu. Labda kitu ambacho kijui. Shida yangu ni kuwa na mapenzi na wewe. Kwa sababu nimehangaika sana nikiwa peke yangu. Lakini uzuri wako umenivutia. Na pia vile vile uwezi yaani unaweza ukamwona mtu anapita.
Ndio.
Ndio ushaishiwa maneno hapo ulipo. Sasa sikia nikwambie kitu. Nakuheshimu, lakini kienda kukuchamba nje ya kamera, nje ya mtangazaji wako ulokuja nao, nitakuwa sijakutendea haki. Na kuchamba hapa hapa ili hicho kipindi kikirushwa, wewe si alwatani. Ualwatani wako huo ukajulikane vizuri. Wewe bwabwa. Wewe domo zege.
Yaani kunichamba kwako mimi sawa tu, kwa sababu mapenzi yananiumiza. Yaani mimi ukinichamba ukinitukana nitakuwa na fly. Sawa? Kwa sababu moyo wangu umekupenda, nakupenda wewe. Kwa mimi hata mtukane sitojali. Kwa hiyo mimi shida yangu ni wewe. Kwa hiyo sema unavyosema, fanya unavyofanya, sawa. Labda ulihitaji kuniona mtu aina gani labda? Mtu mwenye hela, mtu mwenye nini? Au labda muonekano wangu mimi labda ndo unaweza kama kunichamba. La hasha, dadangu sikiliza kwambie kitu.
Mtangazaji, sogeza maiki ili asikie vizuri. Kaka, sasa hivi watu hawapendi kwa maneno. Cha kwanza uwe na pochi. Cha pili kidogo kama umekosa pochi basi hata sura tukitoka kweli mtaani nitalinga kweli nimetoka na mtu. Sasa wewe unanishawishi kwa kipi hapa? Kwa lipi ambalo unanishawishi? Labda unishawishi uniweke kwenye ramani na mimi nimekaa sana natongozwa.
Sasa kwambia kitu. Wewe shida yako nini labda ili mradi mimi unikubalie? Kwa sababu kila kitu mimi ninacho. Shida yako nini labda? Mimi mapenzi nayo, fedha nazo, kila kitu.
E bwana, mimi ninavyoona kabisa kwamba hapa jamaa unaishiwa maneno, afu mtoto mzuri ndo kashafika, lakini ninachokiona mimi kinachoendelea kwamba blaza unaanza kuishiwa maneno.
Mbona maneno
Hebu ongea maneno point, mtoto akuelewe.
Point ndo kama hivyo nishamwambia, kila kitu ninacho.
Ndugu mtangazaji, mimi nashukuru kwa kunisimamisha hapa na kunipotezea muda wangu. Mimi naona bora niondoke. Kaka, huna mvuto, huna hela, huna cha kunishawishi.